Ya Muungano wa Tanzania, nachukua fursa hii kuwasilisha kwenu hotuba ambayo angeitoa leo hii hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamani sana kuwa nanyi hapa kwenye hafla hii, lakini amebanwa na majukumu mengine ya kitaifa na kuniomba nimwakilishe. Ni matumaini yangu kuwa mmepokea vyema taarifa hii. Wageni waalikwa, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha wote kuwa hapa siku hii ya leo na kushuhudia uzinduzi wa safari za ndege katika mkoa wa Ruvuma katika kiwanja hiki cha ndege cha Songea. Nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano na serikali anayoongoza kwa uamuzi makini na wenye tija wa kununua ndege mbili mpya aina ya Bombardier D8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja. Ndege hizi zimekuwa ni suluhisho kwa kuunganisha mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Mwanza, Kigoma, Bukoba, Dodoma, Kilimanjaro na Zanzibar kwa huduma nzuri za usafiri kwa kutumia ndege hizi za Shirika la Ndege Tanzania, Tanzania National Flag Carrier. Na siku ya leo mkoa wa Ruvuma nao umepewa kipaumbele cha kufaidika na huduma za usafiri wa anga ambapo kutasaidia kuunganisha kibiashara mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine kwa muda mfupi na kuleta tija kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla wake. Hivyo tunaposema hapa kazi tu, maana yake ni kutekeleza ahadi ambazo Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliahidi wakati wa kampeni zake za kuwania kuteuliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania za mwaka 2015, ambapo aliahidi kufufua shirika la ndege la Tanzania ATCL ili liweze kutoa huduma za usafiri kikanda na kimataifa kwa ufanisi na kufanya Tanzania ifikike kwa urahisi na pia kuongeza idadi ya watalii wanaotembelea vivutio vyetu. Wageni waalikwa, malengo ya serikali ni kuipatia ATCL mtaji na kuinunulia ndege mpya sita ambazo ni ndege tatu aina ya Bombardier D8 Q400 zenye uwezo wa kubeba abiria 76 kila moja, ndege mbili za masafa ya kati aina ya CS300 zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja, ndege moja kubwa ya masafa marefu aina ya Boeing 787-8 Dreamliner yenye uwezo wa kubeba abiria 262. Hadi kufikia Julai 2018 ndege hizo zote zitakuwa zimewasili nchini. Wageni waalikwa, mwezi wa saba mwaka huu ndege nyingine mpya ya D8 Q400 itawasili nchini, hivyo kuifanya ATCL kuwa na ndege nne, ambapo kutawezesha kuongeza wigo wa kutoa huduma kwa mikoa yote yenye viwanja vya ndege vinavyokidhi viwango vya ubora vinavyotambuliwa na shirika la kimataifa la usafiri wa anga, yani International Civil Aviation Organization ICAO, na pia kutawezesha kuongeza safari zake kwa kuhudumia masoko ya miji ya nchi jirani kama Nairobi, Kenya, Entebbe Uganda na Kigali Rwanda, na miji mingine nchini Malawi, Zambia, DRC Congo na Burundi. Pamoja na kuimarisha ATCL, serikali ya awamu ya tano imeendelea kuimarisha huduma za usafiri wa anga kwa kukarabati miundombinu vya viwanja vya ndege na kurefusha urefu wa barabara za kutua na kuruka pamoja na maegesho kwa baadhi ya viwanja ili viweze kutoa huduma zenye ubora.